Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuitakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ametuamsha salama, lakini tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na pia atujalie umauti utapotukuta utukute aliyekuwa wacha Mungu. Lakini pia chengine atujalie tu miongoni mwa watu ambao tunapata pesa, kwa sababu tusipopata pesa tutakuwa ni miongoni mwa watu ambao imani yetu inateteleka, kwa sababu mtu ambaye maskini utamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini Allah akikujalia uwe na rehma kidogo, yani uwe na neema kidogo, aidha ya kula na nini na nini, utakuwa ni mtu ambao utawaza, lakini sio sana, tofauti na mtu ambaye hana kabisa. Baada ya kusema haya, nakuombeni sana kwanza msendelee kusubscribe katika chaneli yetu, muendelee kushare katika chaneli yetu, muendelee kutusupport kwa kushare na kusubscribe, kwa sababu uzuri wa elimu ambayo mimi nakugeni elimu ambayo nimezijaribu jilba milala, ni jilba milala, nimejaribu mara kwa mara zimetoa majibu. Mimi elimu ambayo naitoa ni elimu ambayo mimi nimeifanyia kazi tangia nikiwa umri mdogo, na wakanazo elimu ambazo tunazielekeza, kwa sababu ni elimu ambazo mimi mwenyewe nikitumia huwa zinatoa majibu papo kwa hapo. Sawa sawa, leo nitakuelekezeni vitu vizuri sana. Kwanza nitakuelekezeni tiba ya mtu ambaye amefungwa asioe wala asiolewe. Katika huu ulimwengu watu wengi wana husda. Anasema Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam anasema kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Yaani wewe ukiwa na 500 utahusudiwa, ukiwa hauna utahusudiwa. Kifupi binadamu sisi hatupendani. Ni binadamu, ni watu ambao wanatamani kila mmoja apate yeye kama yeye, ila mwenzake asipate. Kuna siku moja nilikutana na watu, kuna mama mmoja nilikuwa nimeenda Zanzibar, aliniambia njoo huku kuna mwanangu amefungwa haolewi, yani watu wanakuja wanamtolea barua kisha wanaondoka. Na ananiambia ukija ukamuona mwanangu wewe alivyo hata mwenyewe utashangaa. Basi nikafunga safari nikaenda kumfanyia tiba yule dada. Na kweli nilipomuona yule dada ni miongoni mwa watu ambao mashallah, nikwambia mashallah, nafikiri mashallah. Sawa sawa, ni miongoni mwa watu ambao yani wamejaliwa ni wazuri. So Allah katika huu ulimwengu kila mmoja amemuumba ni mzuri, lakini uzuri umezidiana. Sawa sawa, katika huu ulimwengu yani kuna viumbe wazuri sana kimionekano. Sasa kwa hiyo watu wamezidiana. Bas baada ya kufika kule nikaanza na tiba. Tiba kwa sababu anasema yeye mwanawe wanakuja watu kumtolea posa, wanakuja watu kumtolea barua, mtu anamtolea barua saizi hapa. Kuna mwingine tu hadi mahali na hajamuoa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dalili ya mtu kuwa na mikosi na kufungwa na walimwengu. Sawa sawa. Lakini pia kuna mwingine alinipigia simu, yeye yupo nchi za nje, ananiambia shekhe, mimi nina kila kitu lakini kila nikitaka kuoa nasikia uzito wa mwili wangu, lakini pia nasikia kukata tamaa na sitaki tena kuoa. Hii ni dalili ya mtu kufungwa. Na walimwengu akikufunga wewe shekhe, hata uwe nani hauwezi kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo leo nitakuleteni njia ambayo mtu akiifanya kwa usahihi ataolewa na ataoa pasi na kuwa na chochote. Cha kwanza, ukiona una dalili hizi, unasikia ukilala wewe ukilala hivi unaota umemwaga mbegu, ukilala unasikia una hofu, unasikia kama kuwashwa, ukitajiwa mwanamke unachukia sana, na unaweza kwa mfano labda ukatoka ukaidiana mwanamke labda mtaoana, baada ya muda unamblock na hutaki tena kumsikia na unaahirisha ile jambo la kumuoa. Hizo zote ni dalili za kufungwa mtu asioe. Sawa sawa. Sasa unafanyaje ili ujiondoe katika hii hadha? Cha kwanza, unatakiwa uchukue kufuli kubwa kabisa, unaiandika Surat al-Fatiha. Baada ya kuiandika Surat al-Fatiha ile unaiandika kwa kufarakanisha herufi alif, lam, he, al, ha, mim na dal. Unaandika hivyo kwa kufarakanisha herufi. Baada hapo utaisomea tena hiyo kufuri Surat al-Fatiha mara 21. Ukishamaliza kuzisomea utazieka. Kabla hujafanya, baada ya kuandika, utachukua ile kufuli hilo, utachukua ile kufuli utamwekea yule muhusika kichwani kwake, kisha utalifunga ile funguo utaitupa. Baada ya kuifunga hiyo kufuli Utaingiza kwenye moto mkali sana. Baada ya kuingiza katika moto mkali, baadaye utamweka muhusika mbele, utamwekea katika maji ile kufuli, kisha ikoge ikiwa na moto mkali vile vile, ataingiza katika maji, itafuka moshi ile kufuli, kisha atatumia maji yao kuyakoga huku ananuia vile ambavyo anahitaji kuolewa, kuoa, ataolewa. Njia ni miongoni mwa njia kubwa sana katika ulimwengu. Baada hapo ile kufuli atalitupa tu jalalani na nini, basi itakuwa mambo yamefunguka. Baada ya kusema haya, namshukuru Mwenyezi Mungu na nakupendeni sana. Pia naomba msisahau tuna grupu sisi. Kuna baadhi ya vitu siwezi kuvizungumzia sana humu katika YouTube, lakini katika grupu letu kila siku tunasoma na alhamdulillah tumeshafika wengi sana katika elimu ya tiba, na namshukuru Mwenyezi Mungu wengi wanafaidika kupitia mimi. Baada ya kusema haya, mimi nakupendeni sana na amani ya juu yenu. Shukrani.